Kama unavyoona mchumba nishaingia mpenzi. Nimetoka huko, si unajua kule kulivyokuwa mbali. Chezesha muamala. Boda boda huyo anataka hela yake. Nilipie mambo mengine endelee. Changamka.
Boda boda, shilingi ngapi unadai?
5,000.
5,000. Haya. Si fresh hapo. Haya poa.
Sasa baby, hapa subiri kidogo, kuna kitu nimedondosha pale sasa hivi. Narudi sasa hivi, hata dakika 5 sichukue. Sasa hivi yani.
Kuna kitu umedondosha?
Sasa hivi.
Haya.
Sasa boda boda, naomba changu. Ina maana kuna nyingine au hii?
Hem, nipishe kumwangalie kwanza. Hivi wewe kidali mzima unanipalamia mimi, hem nipishe.
Wewe usiniletee habari zako bwana wewe. Yaani wewe umekuja tu humu ndani. Wewe. Humu ndani unajua naishi mimi peke yangu na mimi ni mwanaume. Na wewe sio ndugu yangu, sio dada yangu, wala yani hatuhusiani kwa kitu cha aina yoyote. Unakuja tunakaa wawili humu ndani. Wewe unategemea kitakachotokea ni nini?
Kumbe wewe baba bure, hovyo kabisa. Hivi wewe unafikiri kidogo mambo mimi nilikuja kuhamia hapa kwa kufanya hayo mambo ya kijinga? Sikia nikwambie, hicho unachokitaka hakifanikiwi. Kilichonileta hapa ni kuishi tu na sio kufanya ushenzi unaotaka.
Kama ungejua hilo hata usingekuja, usingeleta miguu yako hapa. Yaani mimi nikuhudumie chakula, kila kitu nahudumia mimi humu ndani, maradhi kila kitu. Alafu nikuache hivi hivi. Hivi unaona inakuja hiyo?
Sasa sikia nikwambie, nasemaje? Humo ndani nitaishi. Utake nitaishi, usitake nitaishi. Na ukinizuia moja kwa moja kwa mjumbe naenda kukushtaki.
Yaani wewe huna utofauti na takataka. Yaani una na hizi takataka ninazopanguza humu hizi. Yaani wewe vipi wewe? Yaani unaniletea mimi za kuleta. Unaona mpaka unanisababisha navaa nguo chafu ili la kuvutia vumbi alafu navaa mimi. Nimekwambia humu ndani huingii.
Sikia sister, kwa pale muda niliopoteza pale nimechukua shilingi 3,000.
Wewe una kichaa, nitakujazia watu sasa hivi, unajua unijui. Nimeona buku 5 pale kalitoa. Aha, huu mziki mwingine. Wewe nitakukomesha ili ukape historia boda boda wengine. Sasa chagua, funguo au hela.
Sikia sister Aisha.
Sasa kukuonyesha mimi mbaya. Hii 2000 nachukua na hii 5000 nachukua. Kinachofuata hapa, chukua funguo lako. Utaki na hii naondoka nayo. Nataka nikupe funzo, bado boda wengine wote wasikie. Shika funguo yako. Shika. Sasa nyanyua mguu wako hapo, utoe mguu wako unifuate na kupiga kichwa, utajua kwa nini Mungu anipa komo. Sasa baby ndo mambo gani sasa? Begi limekaa hapa tokea muda, hata kuingiza ndani limeng'ongwa na nzi we. Mimi sijapenda mwenzangu, ndio unapopokea wageni nyumbani kwako.
Vipi ulichokifuata umefanikiwa?
Hebu fanya mpango kwanza uje huku ndani unionyeshe chumba.
Mwaka nimekanyaga bomu hapa.
Baby!
Eh?
Hebu njoo basi nionyeshe kwa chumba na wewe. Ah.
Haya.
Changamka.
Haya.
Kumbe lili baba linajitia mwewe, alinijui mie, asa mimi ndo kidogo mambo nitamuonyesha.
Utakaa hapo hapo nje. Ukiingia humu ndani ni kutengeneza familia tu.
Hamna hata shida. Nenda kukaa zangu pale, utakapofungua mlango nitachoma ndani, maisha mengine yataendelea.
Sasa hizi
Salama.
Ina maana kweli Mbungu kaamua kuoa kwa muda mchache ambao naye ameondoka. Haya, tutaonana baadaye.
Kwani ulivyokuja ulitoa taarifa? Wewe! Ha, sasa mbona unaondoka? Kwenda bwana, kwenda. Usishughulishe mimi na stress zangu hapa.
Ah, umeshaingia mwenyewe. Ngoma ishakubali hiyo.
Aisha ndo nani nakuuliza?
Nimekwambia mimi simjui bana.
Yusufu, Yusufu.
Bana.
Hey, umjui? Umjui? Aisha ndo nani? Aisha ni nani?
Nimekwambia simjui.
Ah, kumbe unijui. Aisha ndo nani? Aisha ndo nani? Aisha ndo
Jamani! Unaniua majirani.
Hivi Mbungu, naomba kwanza nikuulize kitu. Umeshindwa kuwa na subira kweli? Umeshindwa kunivumilia hata muda mchache tu, umeamua kuwa na mwanamke kweli? Kirahisi rahisi tu hivyo.
Sijakuelewa, yaani sijajua unachokiongelea ni nini. Hebu jaribu kunielewesha kwanza vizuri nikuelewe.
Yule unaishi naye pale nyumbani kwako, yule ni nani yako yule?
Ah, kumbe unamzungumzia yule. Yule pale ni mke wangu. Na mali nimetoa ng'ombe 7. Wala sijapepesa hata macho. Kwa sababu wewe uliamua kunivimbia, basi mimi yule nipo naye na muda wote ni mwendo wa kula bata tu.
Du! Ama kweli mapenzi ni upofu.
Ehe, wewe wapi? Kwanza umepata wapi ujasiri wa kupandisha ngazi ya kwanza, ya pili mpaka kufika kwenye kikibaraza? Alokutuma nani? Sona niangalie, alokutuma ufike hapa mlangoni nani?
Basi sija kugombana na mtu hapa, sawa? Kaukwaju akija mwambie nilikuwa namtafuta.
Kaukwaju. Aha, kumbe Yusufu, kwani kitoka mimi unaingiza mishangazi humu ndani, si ndio? Sasa ngoja.
Mimi simjui huyo mke wangu, mimi simjui kabisa. Wewe yule mshangazi umekuja lenyewe hilo hapo.
Nakuja niambia Kaukwaju ni nani? Ngoja nije kutonesha vidonda. Kuda deki.
Mimi najua unakuja kunipiga bana. Nini